Serikali imetoa agizo kwa waratibu wa kimaeneo wa makamishna na kaunti kuwapiga kalamu machifu ambao wanazembea katika vita dhidi ya pombe haramu na mihadarati. Waziri wa Usalama Fred Matiang'i ametangaza kuwa serikali itaendesha operesheni ya kitaifa ili kukabiliana na biashara ya pombe haramu na kuwataka makamishna wote kuwa makini zaidi katika kukabiliana na biashara hiyo haramu, haswa taifa linapokaribia uchaguzi.
It is time that you stop procrastinating about actions on your staff on this subject. Because CS, I have not had an RC in the last 1 year interdict an assistant chief because in their sub-location there is illicit brew. In their sub-location there are people who are manufacturing substandard alcohol.
I know it's going to cause an uproar, but I am prepared to walk this way because it's the right thing to do for the country. Let's take a position, and you guys will assist us. I want us to remove from the system all these drunken chiefs and assistant chiefs and DCCs and SCCs. I really do not mind, even if we remove 500 or 600 of them and employ new chiefs and assistant chiefs.